Mwaka jana mliona watu waliweza kushare na sisi. Nashukuru Mungu Lilian Mwasha yupo hapa tena, tulikuwa naye mwaka jana. Mnakumbuka kama kuna wale walikuwa mwaka jana, mnakumbuka akitoa ushuhuda wake akisema vile alikuwa anadharaulika, lakini leo yupo wapi? Mwaka jana tulikuwa na Pastor Sekai, yupo hapa kama mnamkumbuka, na yeye alishuhudia alikotoka na anakuambia yeye ni ushuhuda unaotembea. Manake yeye kunakumbuka kuna siku mume wake anatupigia simu anasema tuombeni, manake mke wangu yuko hali mahututi, lakini Mungu akamvusha. Leo Pastor Sekai yuko hapa, alitusimulia mwaka jana. Kwa hiyo kila mwaka tunaleta watu kutoka sehemu mbalimbali, wanawake ambao wamepitia changamoto mbalimbali, waje kushare na nyinyi ili muelewe kuwa hata wewe labda unachokipitia muda ule sio wewe tu, kuna mwingine anakipitia au amewahi kipitia na ameweza na akafanikiwa na anaendelea kunawiri. Haleluya. Kwa hivyo na nyie pia, whatever you're going through, hakuna kitu kisichowezekana. What you need is to believe. Na hapo ndio tunasema I am who I say I am. Kwa hiyo hapo pale pale ndani ya MBG, Mind, Body and Goals, mind ina maana akili, body ni mwili wako mnavyoona napendeza, haleluya. Lakini simaanishi kuwa ukipungua ndio uko fiti. Kuna watu ambao wamepungua wako kama vijiti lakini wanaumwa. Yaani hawapo sawa. Kwa hivyo tukisema body tunamaanisha kuwa afya yako ya akili ipo sawa, mwili wako upo sawa, malengo yako umeyaweka sawa, hapo ndio pale goals inaingilia. Kwa hivyo hivi vyote tunavifanya. Je, unaona kama afya ya akili inakusumbua? Karibu kwetu. Je, unaona vyakula unavyokula? Maanake mara nyingi sana na naambia watu vitu kama kisukari, high blood pressure, kuna vile zinaweza kuwa managed. Ni vyakula unavyokula, ni maisha unayoishi. Hata usingizi tu usipopata ya kutosha inaweza ikakupa tatizo. Kwa hiyo sisi ni kile ambacho tunakula, sisi ni kile ambacho tunasema. Je, unatamka wewe ni nani? Maanake mimi najua nipo hapa kwa sababu ya matamko niliyofanya miaka mingi iliyopita. Mimi nipo hapa kwa sababu ya imani ninayo ndani ya Mungu aliyeniumba. Nipo hapa kwa sababu ya kile ambacho Mungu ananiambia kwenye Biblia. Mimi ni mtu ambaye nilikuwa nimejulikana sitaweza kuwa chochote, sitaweza kuwa mtu yoyote, ila nakumbuka Disemba nilikuwa kijijini, mamangu mzazi akaniambia, tulikuwa tunatembea tunasali tukizunguka boma yetu, akaniambia, "He, acha Mungu aitwe Mungu. Leo wewe wanakuita daktari, hivi umeniambia unaenda kuwa profesa. Nani alidhania kama utaweza kuwa hivyo? Kweli Mungu acha aitwe Mungu." Na ni kweli katika maisha yangu, acha Mungu aitwe Mungu. Mungu yupo tayari kututumia na kufanya kile ambacho tunataka. Lakini je, unaamini? Je, unaitamka? Hapo ndio pale changamoto linapotoka. Mimi sio mnenaji leo, wapo watanena. Mimi nilitaka nikukaribishe. Na hapo basi the shift ni pale hauna uhakika juu yako, haujui malengo yako ya maishani, unaona kama hauelewi elewi unaelekea wapi, lakini unapokutana na mtu ambaye anabadilisha maisha yako, niseme kama mimi au wale ambao wapo hapa ama utakachokisikia leo, na ukaamua kuwa nataka niishi maisha ya tofauti, basi pale unapoamua ile shift, maanake shift sio ile ninio inaendaga polepole hivi, ni ile maamuzi unayochukua pale umeamua kuwa nataka niishi maisha tofauti. Ndio naishi kwa chumba kimoja, lakini najua nitaweza kuwa na vyumba vitatu. Lazima nifanye kazi na bidii. Pale unapo shift, unaona na akili nayo inaanza kufunguka. Yale mambo ulikuwa huwezi kuyafanya, unajipata kuwa unaweza. Yote yanawezekana. Kwa hivyo ni wewe tu uamini. Katika Women of Purpose International ndio nimesema tunafanya ninio kama hivi, ninio conferences kama hizi au mikutano kama hii, na pia tunakuwa na retreat kila mwaka. Kama umeacha majina yako pale, tutakujulisha retreat ya mwaka huu itakuwa wapi. Kawaida inakuwa siku 3. Inakuwa siku ya kuombeana, siku ya kutengeneza marafiki, siku ya kutafuta yule utakuwa unasimama na yeye kuomba na wewe, kuwa mentor wako. Manake sote Vidole tunasema havitoshani, havilingani. Kwa hivyo unapata mimi kuna yule akiniangalia anaona nikimfuata Dr. Susan nitaweza. Na kuna yule anakuangalia wewe kwa maisha yako anaona nikimfuata yule nitafika mbali. Basi hiyo siku huwa tunatafuta sisters ambao tutatembea nao, tutaomba nao, tutasimama nao. It's a fun day, tunasherekea, tunacheza michezo mbalimbali, ila pia tunatiana moyo, tunaona mwenzako anafika wapi, malengo yake ni yapi, tunasaidiana, tunaona utayafikia fikiaje, vitu kama hivyo. Tunatembea ule mji tumeenda, tunaenda tua huko, tunaangalia huko. Kwa hivyo ni mambo mengi sana yanafanyika, na nitapenda sana kuona hizi nyuso ninazoona leo zikija retreat ya mwaka huu. Jamani, retreat ni mwezi wa 11 huko. Kwa hivyo ninaamini ukianza saa hii utaweza. Na uzuri wa the Women of Purpose International, kuna wale wamekuja hapa leo hawajajinunulia kadi. Wamenunuliwa kabisa. Mtu wa Women of Purpose anasema, jamani, mi naomba ni sponsor watu wawili, naomba ni sponsor watu watatu, naomba ninunulie mtu tiketi moja, na umefika leo kwa sababu ya huyo mtu. Kwa hivyo kuna wale najua hawajalipia tiketi zao ila wamelipiwa. Na kwa hiyo nawakaribisha sana na nasema kabisa kuwa karibuni, fungua moyo wako, fungua akili yako, kuwa tayari kupokea. Na pale basi kama una swali unataka uulize, kuna madaftari mbele zetu. Wale walikuja mwaka jana maswali yalianza yakaenda hadi tukawafukuza ukumbini. Maana tulienda hadi karibu saa 4. Tulienda hadi kuchelewa sana. Kwa hivyo leo tunaandika maswali kwenye makaratasi, tutauliza baadaye. Tuache watu ambao Mungu amewapa neno la kuzungumza, watuzungumze, watujenge, na sisi tuendelee na tuwe tu na imani. Naamini ukitoka hapa leo utakuwa unatambua wewe ni nani. Na mwisho kabisa kuna vitabu pale ambavyo vimewekwa hapo. Kuna Stella ambaye ni mhudumu wa Mungu, naye ni mtu anaandika vitabu vya watoto. Ameandika vitabu vya maombi kwa watoto wadogo, ameandika vitabu vya maombi kwa watu ambao umri wa kati, ameandika vitabu vya maombi kwa teenagers, ameandika vitabu vya maombi kwa wadada wa kazi. Tunajua vizuri sana wadada wetu wa kazi wengine wanatoka sehemu hatufahamu. Lakini unapompa kitabu cha maombi ama unaomba naye, hata kama alikuwa mapepo na mizimu ya kule vijijini kwao vinatoka. Maana yake hakuna kisichowezekana mbele za Mungu. Kwa hivyo ni muhimu sana kuchukua vitabu. Vitabu vyangu huwa nauza 30,000, leo kwa ofa nauza 20,000. Karibuni sana. Na nawashukuru sana jamani, msitoke bila kunisalimia. Nawapenda sana na natumai tutaonana, tutapiga picha pamoja, tutacheka pamoja. Na pia ukiona mtu ambaye unaona Mungu anataka, yani unaona unasukumwa kuzungumza naye kwa speakers wetu na wageni waheshimiwa hapa. Hawa tuna wachungaji, tuna wakurugenzi, kuna mamangu jamani, huyu ni mamangu nampenda sana. Kuna watu ambao wanaweza wakakujenga, kuna mchungaji mwingine yuko hapa pia. Ni watu wanaweza kuwajenga, usichelewe. Kuna sababu Mungu amekuleta hapa leo. Usitoke bila kupata kitu. Usitoke bila kupata neno la kutembea nalo. Ukitoka bila neno la kutembea nalo, basi sijui. Usikose kupata neno la kutembea nayo. Asanteni sana na karibuni sana katika The Shift Pink Affair 2026.